Kwenda vizuri, tumepata pointi 3, magoli 3 na clean sheet kwa Djigui Diarra. Haya ni matukio mazuri, ni fomu nzuri ya timu kuelekea mchezo wa kimataifa, mchezo ambao tutakwenda kucheza na Belouizdad. Katikati hapa siku ya Jumanne tutakuwa na mechi ya kombe la Azam Sports Federation, tutacheza dhidi ya Polisi Tanzania. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad. Sisi tumetamani kucheza mechi katikati ya wiki ili kuendelea kutengeneza fitness ya wachezaji, kwa maana match fitness, kupata momentum nzuri ya kiuchezaji kuelekea mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo kwa leo namshukuru Mwenyezi Mungu na niwaambie ndugu zangu KMC, nimeona chukuchuku wanapita pita hapa, kifo huwa hakikimbiliki. Walichokifanya ni kuruka ruka tu. Wametoka Dar es Salaam wamekimbilia huku, Israeli kawafuata huku huku, tumepita nao. Kwa hiyo watachagua wenyewe kama wanazika hapa au tunasafirisha nao kuzikia Dar es Salaam. Niwapongeze sana mashabiki, niwapongeze mashabiki wa Yanga, wamejitokeza kwa wingi leo na hakika Morogoro wameonyesha kwa vitendo namna gani walikuwa wamemiss timu yao kucheza katika mkoa huu.
Mmekuwa mkimuonea sana KMC. Ni nini hasa siri ya mafanikio yenu?
Hatujamuonea KMC peke yake. Kama unazungumzia magoli 5 zimepigwa timu 3 kwenye ligi msimu huu. Kama ni kuonea, simuonea watu watatu kwenye ligi. Lakini KMC ni timu nzuri. Hata leo wamekuja walijaribu kuja na aina fulani hivi ya uchezaji ambao nafikiri picha ilikuwa rafiki sana. Kipindi cha kwanza tungeweza kufunga goli karibia 5 6 first half peke yake. Lakini kipindi cha pili badilika kidogo na kujaribu kupunguza tempo ya mchezo, kucheza kwenye tempo ya chini na imewasaidia kupunguza idadi pia ya magoli. Ni timu nzuri, lakini uzuri wake utauona ikicheza na timu nyingine ndogo. KMC mnakumbuka walienda pale Azam Complex wakakutana na timu nyingine za kawaida wakaweza kupata sare. Kwa hiyo KMC sio timu mbovu kwa sababu imefungwa na Yanga. Ni timu nzuri, ila Yanga kiwango chake ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo wakishuka timu nyingine huku unaweza kuja kuona KMC wakifanya vizuri katika michezo inayofuatia.
Ali, tumeona Mudathir Yahya leo ameweza kufikisha idadi ya magoli 7 katika ligi kuu ya 7 leo hii.
Saba tayari.
Hii inakuwa ina maana gani kwani tunaona wafungaji wanaendelea kukimbizana?
Hii ni jambo zuri sana kwetu. Jambo zuri sana kwa sababu kama una kiungo mchezeshaji ambaye anacheza kwenye nafasi ya namba 8 anakuwa na goli 7, una kiungo kama namba 10 anakuwa na goli 10, una Pacome goli ngapi? La 7 la 8?
La sita.
La 6. Pacome naye anatokea pembeni na magoli, Max na magoli 5 plus. Kwa hiyo unaona kwenye idara yetu ya midfield tunafunga magoli mengi zaidi. Na ndio timu inavyohitajika hivi. Timu haitakiwi kama hapo mshie pressure peke yake Mzize, hapana. Young Africans anatakiwa ipate pointi 3. Haijalishi naye anatafuta pointi 3. Akifunga muda tunasema alhamdulillah, akifunga Pacome, akifunga Max tunasema hewala. Kwa hiyo kwa muda tunampongeza na ni namba nzuri kuelekea kwenye mechi za kimataifa. Yaani sisi performance ya leo inatusukuma kwenye mechi za kimataifa. Tunaona kabisa kwamba tayari momentum ya timu imerudi na tunaelekea vizuri kwenye kutafuta matokeo.
Kamwe hapo umezungumzia viungo kuweza kufunga magoli mengi na wanafanya vizuri kwa maana kuisaidia timu. Shida nini katika idara ya ushambuliaji? Maana kumeonekana kwa butu. Mfano Clement Mzize katika mechi ya leo nafasi zaidi ya 4 ameshindwa kuconvert kuwa magoli.
Inatokea kwenye football, sio kwa sababu ni mchezaji butu. Inatokea kwenye football, unaamka unatengeneza nafasi unashindwa kuzitumia. Kwa hiyo kwa leo yeye amekosa nafasi zaidi ya 3 ambazo angeweza kuzitumia, lakini sio kwamba ni mchezaji mbaya. Leo haikuwa siku yake nzuri kazini, lakini ameingia gede, umeona amekwenda kuset goli moja ambalo amefunga Pacome Zouzoua. Kwa hiyo inatupa nguvu. Njoo ndugu yangu uende mjini, njoo njoo. Njoo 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 njoo. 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 Njoo Walidi chukuchuku. Kwa hiyo ni jambo zuri hilo. Wewe unafikiri nikiondoka sana napunguza mic yao? Kaa hapa kidogo uonekane Walidi chukuchuku.
Vipi mwanangu? Hongera kwanza, hongera.
Nani mwanao? Asante sana baba. Kwema?
Fresh.
Umeenjoy boli?
Mbona kama chukuchuku furahi? Yaani umemfunga hapo anafurahi.
Ati chukuchuku umefurahi, umefunga umefurahi.
Mtu anafungwa na flag.
Huyu chukuchuku furaha yake leo ipo kwamba amezoea 5, leo kachukua 3. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza kama KMC. Ndio furaha yake inapotokea. Lete swali langu la mwisho afu niwaachie chukuchuku hapa.
Ali, ni kuwa unapongezana na Awesu Awesu na ukasema kwamba huyu pengine umesemaje
Awesu nimemfuata na nimemwambia hongera kwa mechi nzuri. Yaani kwenye kundi la samaki wadogo, samaki mkubwa akijionyesha anaonekana. Yaani Awesu kimsingi quality yake anatakiwa sasa atoke KMC aende timu kubwa zaidi.
Timu kubwa gani?
Kama hivi.
Timu kubwa zaidi.
Kama hivi.
Timu kubwa zaidi.
Ipi?
Narudia tena, nimemfuata Awesu Awesu, nimekwenda kumpongeza kwa mechi nzuri, amecheza vizuri na nimemwambia Awesu Awesu sasa hivi daraja lako wewe na KMC ni mbingu na ardhi.
Alikuwa hapa.
Yaani Awesu alipo na KMC ilipo ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo timu kubwa sasa tutamtazama Awesu Awesu, na panapo majaliwa kama nitakuwa nafasi ya kukutana na Engineer Hersi Said, Na akanisikiliza ombi langu, basi katika machaguo ambayo nitamwambia aongeze ni Rastafari Awesu Awesu. Hiyo jambo huwezi kulipinga kaka. Wewe huwezi kuishi manispaa alafu kamiliki mchezaji mzuri kama yule. Lazima aje kwenye timu ambayo inakusanya mashabiki milioni 35. Unajua maana milioni 35? Yaani nyie KMC pia mpo mnachangia idadi kubwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tumempongeza Awesu, na mimi binafsi personal kama mwalimu wa mpira ambaye nafahamu mpira, nitakwenda moja kwa moja kumwambia engineer kama kuna nafasi ya kiungo kuongeza dirisha kubwa, nenda akamtoa Awesu, dirisha lake daraja lake alipo na KMC ishajitofautisha, yani iko huku KMC iko hapa.
KMC wa
Ndio maana peke yake uwanjani anaonekana ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli, ambaye leo hii kama angevaa jezi ya Yanga nyote mngesema miongoni mwa man of the match kwenye mchezo, lakini amecheza timu ndogo, uwezo wake ni mkubwa, kaonekana peke yake. Makofi kidogo kwa Awesu Awesu, ndugu yangu.
Ah, makofi.
Mchezaji mzuri sana yule. Nimekubali, sina kabisa longolongo, mchezaji mzuri na naimwambia
Hivi hatuwezi kubadilishana na Pacome?
Awesu. Sasa Pacome mmoja itabidi mtogee halmashauri yote.
Kama inawezekana tufanyeni hiyo swap deal.
Hapana. Sisi tunataka tumsaidie Awesu kaka.
Ah, no, yani hawezi kwa quality yake, si umesema iko juu.
Tunataka tumsaidie. Iko juu, yes. Na anatakiwa aje kucheza na viungo wengine wakubwa.
Tutafute mchezaji ambaye kidogo naye quality yake iko juu kwenye kikosi cha Yanga.
Nyie mtakwenda tena, mtakwenda labda TRA kutafuta mchezaji mwingine, mtamkuza, alafu timu kubwa zitakuja kuwachukua.
Nzengeli, Maxi.
Kwa hiyo usijisikie vibaya, ni hali ya kawaida hiyo.
Sawa.
Wenzako Brighton wanafanya hivyo hivyo.
Sawa.
Vijana wao wakishaonyesha uwezo, timu kubwa zinawapitia. Mimi binafsi ni favorite wangu na leo ameonyesha ubora wake, na nimesema ikitokea nafasi ya kushauri nitashauri. Bwana mwalimu, unaonaje ile Rastafari? Unajua kuna mizengo nayo kuchomekea chomekea, nitachomekea. Wakimpita nitamchukua. Ni kijana mzuri.
Sawa. Ali, licha ya kwamba kushinda dhidi ya KMC 3-0 wamewapa kikotosha kwenda kwenye mchezo wenu wa kimataifa, tunajua mtakuwa mna mchezo wa FA dhidi ya Polisi Tanzania, lakini kwa upande wa KMC
KMC ni timu nzuri, ndio kuambia hapa. KMC mnaiona timu mbovu kwa sababu inakutanaga na Yanga nzuri. Lakini KMC ikienda kukutana na timu nyingine isipokuwa Yanga, mnaonaga shughuli inapokuwa. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo leo imekutana na timu nzuri zaidi ambayo ubora wake upo juu. Alafu nyinyi wenyewe hiyo waandishi wa habari, sometime kwetu wa kweli ili muitafute pepo. Line up ya Yanga ilivyopangwa nyinyi mlionaje? Kile kosi kilivyotolewa pap, nyinyi mlionaje? Si hapa mnasema zitakuwa ziwe 20 leo hapa au? Si mmeniambia pembeni hapa atakuwa wapige 20. Hawa bwana lazima tupige 20 leo. Hawa kina jezi. Ndio hivyo tu, bahati mbaya zimeishia 3 kaka.
Hali watu wanatamani kushangilia goli la Wede ambalo lilifungwa dakika kadhaa, lakini huyu
Alafu watu wanatamani kushangilia point 3 za Yanga.
hasa goli la Wede.
Hapana, watu wanatamani kushangilia point 3, tuendelee kujikita kileleni. Na jana nimewaambia hawa ambao wanapeleka peleka mechi mbele, wanazikwepa kwepa kwa madai watengeneze viporo vije kuwa na faida, waambieni waandae pia na bajeti ya ndimu, vitachacha. Yaani tutashinda kila mechi, wakirudi hapa watacheza mechi za kugombea mshindi wa tatu. Maana wa pili nako ishaona pagumu. Kwa nafasi ya mshindi wa tatu na Coast na KMC. Shindaneni na mtu wenu. Umepokea maelekezo eh? Safi.